Nazungumzia mahali pale, na ujumbe wetu wa asubuhi ya leo unasema kuhusu kutembelewa na Yesu. Haleluya.
Amen.
Usikubali mwanadamu akutembelee, kubali Yesu akutembelee. Na mwanadamu atakaye kutembelea awe anajua ya kwamba Yesu yuko ndani yake. Maana Petero walipotembea na Yohana wakielekea hekaluni, ilikuwa ni masaa ya kuomba, na kulikuwa na mtu ambaye alikuwa na mahitaji. Huyu mtu ambaye alikuwa ni kiwete tangu kuzaliwa katika tumbo ya mama yake, naye alikuwa amekaa mlangoni mwa kanisa akingojea kwamba aweze kusaidiwa sadaka na watu ambao wanaingia kanisani. Lakini siku ile ilikuwa ya ajabu ya kwamba watu waliokuwa wakitembea wakimpatia sadaka zao, wakati ule walikutana na mtu ambaye hana sadaka, lakini ako na yule ambaye anamaliza shida za kuomba sadaka. Haleluya.
Amen.
Shida yake ilikuwa ni kiwete, hawezi kwenda kufanya kazi. Lakini Yesu akajua akiwa ndani ya kina Petero ya kwamba huyu mtu akifunguliwa miguu yake hataendelea kukaa hapa akiomba sadaka. Ambia Yesu, nitembelee, unifungue miguu yangu. Ambia Yesu akutembelee, akufungue macho yako, akufungue mikono yako, afungue akili yako, uweze kufanya kitu mwenyewe, sio kufanyiwa. Haleluya.
Amen.
Sio kufanyiwa. Hata kama ni mtoto unamtegemea, mwambie Yesu, sitaki kutegemea mtoto sana, nataka kutegemea wewe.